Ni asubuhi ya siku ya Jumapili ya Mei 28, 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali ambayo ametufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, na tukiziangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ikiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na story kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni habari inayosema Chadema waja kivingine. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini pia kuna habari inayosema wizara tano chungu zinazohitaji malaika. Ni habari hii pia ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, na pia kuna habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inayosema Ikulu yaipa jibu Acacia. Na katika gazeti la Nipashe habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema majanga elimu paswa kichwa, lakini pia kuna habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inayosema madini aliyoshtukia JPM dili duniani. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema Chadema waja kivingine, wasema sasa hawataisubiri haki bali wataifuata. Lowassa aimbisha wimbo wa vijana msilale, lakini pia waamua kumpotezea Odinga, wamuunga mkono Uhuru Kenyatta. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili inasema Chadema imetoa kauli ya sasa basi ili kulinda kile walichokiita haki yao, na ikavunja ukimya kuhusu uchaguzi wa Kenya kwa kumtaka kuwa watamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitoa kauli hiyo nzito jana mjini Dodoma kwenye mkutano wa Baraza Kuu na kueleza kuwa wamekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini wanadhani ukimya wao umesababisha kuonewa kwa kiasi kikubwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa 5 inasema Ikulu yaijibu Acacia, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema uamuzi wa serikali kuhusu suala la usafirishaji wa mchanga wa madini utategemea na ripoti ya kamati ya pili iliyoundwa na Rais John Magufuli kuchunguza swala hilo. Haya yamebainishwa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jason Msigwa, ikiwa ni siku moja baada ya kampuni ya Acacia kuitaka serikali kuunda kamati huru kuchunguza kiasi cha madini kwenye makontena yale 277 yaliyozuiwa bandarini. Wiki iliyopita Rais Magufuli alikabidhiwa ripoti ya kamati ya kwanza iliyoongozwa na Profesa Abdul Karim Mruma ambayo ilibaini kuwa makontena hayo yana tani 7.8 za dhahabu. Lakini pia Acacia wanadai hawakupewa ripoti ya kamati hiyo licha ya kutoa ushirikiano wakati wa uchunguzi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa 4 kuna habari inayosema wizara tano chungu zinazohitaji malaika, na habari hii pia kwa undani zaidi inasema Profesa Sospeter Muhongo ni mmoja kati ya mawaziri kadhaa waliojikuta wakitimuliwa kutoka Wizara ya Nishati na Madini kutokana na unyeti wa shughuli zilizopo, utendaji mbovu wa watumishi au dhaifu wa waziri mwenyewe. Lakini nishati na madini si wizara pekee chungu kwa mawaziri kiasi cha kusababisha uteuzi wao kutenguliwa, kubadilishwa wizara au kulazimika kujiuzuru. Wizara ya Maliasili na Utalii, mambo ya ndani, fedha na mipango, na pia ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ni sehemu nyingine ambazo zimekuwa kala moto kwa mawaziri. Ni ngumu kupata takatifu wa kuongoza wizara hizo bila kupata misukosuko, alisema mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Benson Bana. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema kivuli cha Profesa Muhongo kutikisa bunge Dodoma. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa pili. Lakini pia wanawake walioweka rekodi ya kuzaa watoto wengi duniani ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 17. Na pia kuna habari inayosema hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 27 hadi 32. Na habari nyingine nasema Maria Consolata, unakumbuka Maria Consolata ni wale mapacha walioungana ambao wameishangaza dunia kwa kumaliza kidato cha sita. Fuatilia simulizi yao kuanzia kesho Jumatatu kwenye gazeti la Mwananchi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hizi zote ambazo tumezitazama katika kurasa za mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, kama awali nilivyosema, habari kubwa nasema majanga elimu paswa kichwa, Profesa Ndalichako kazi anayo, kila akigeuka anakuta feki. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi katika ukurasa pili inasema ni paswa kichwa wakati waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako akilazimika kuunda kamati maalum ya uhakiki vitabu Vyote vya kiada vinavyotumika shuleni ili kubaini kasoro zilizomo. Imebainika kuwa sasa anapaswa kuendelea na kasi yake ili kushinda vita hivyo. Hali hiyo inaelezwa kuwa inatokana na kukithiri kwa vitendo vya udanganyifu karibu kila eneo kwenye sekta hiyo. Wiki iliyopita Profesa Ndalichako alijikuta katika kazi ya ziada bungeni wakati wabunge walipoibua madudu ya kutisha katika baadhi ya vitabu vinavyotumika sasa shuleni, huku akionyesha ushahidi vinavyoonekana kuwa na maudhui feki licha ya kwamba ndivyo vilivyoidhinishwa na kuigharimu serikali mabilioni ya fedha. Hali hiyo ilimlazimu Waziri Ndalichako kuunda timu ya wataalamu kuhakiki vitabu kwa siku 14, huku pia akiunda kamati nyingine kwa makubaliano ya bunge ili kulipatia ufumbuzi suala hilo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa pili kuna habari inasema madini aliyoshtukia JPM yanavyosakwa duniani, na habari hii kwa ufupi inasema wakati Rais John Magufuli akikazia msimamo wa kuzuia usafirishaji nje ya nchi makontena ya mchanga wa dhahabu makinikia, imebainika kuwa baadhi ya madini yaliyotajwa kuwemo katika mchanga huo yanasakwa kwa udi na uvumba kutokana na umuhimu wake kiuchumi. Aidha, imebainika kuwa mataifa yaliyopiga hatua kubwa kiuchumi kwa kuzalisha bidhaa za kielektroniki kama China na Japan yanategemea madini hayo katika uzalishaji wa bidhaa kama simu za mkononi, kompyuta, DVD, vifaa vya ndege, betri za magari, satellite na hadi utengenezaji wa vitu vya nyuklia. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili zinazosema Chadema waishukia CCM. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema siri ya ujana katika fenesi, na habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari ya michezo inasema Kichuya aipandisha ndege Simba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima sauti yetu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele nalo kuna habari nyingi zinazosema mchanga majanga, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia JPM amponza Odinga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Wenye ndoa za njoo tuishi kuadhibiwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Watozwa 50,000 kwa kujifungua nyumbani. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema ala kumbe mpodo, na habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukilitazama gazeti la Mtanzania pia kwa siku ya leo kuna habari inasema sakata la mchanga wa madini ngoma bado mbichi, ambapo ameorodheshwa watu kadhaa kama Andrew Chenge akisema wakizipiga zile hesabu na mimi ukiniambia ni trilioni nakataa kwa sababu I know it, nadhani kuna mahesabu wameyakosea. Lakini pia Profesa Mruma amesema katika makontena yote 277 madini ya dhahabu yalikuwa na uzito kati ya tani 7.8 na 13.16 zenye thamani ya shilingi kati ya bilioni 676 na trilioni 1.147. Lakini pia Badi Gordon amesema tunahitaji tume huru, tuna data za miaka 20 ambazo tunaweza kuzitoa kwa uchunguzi, tumejipanga kutumia njia zozote kukabiliana na jambo hili. Pia Jaji Werema amesema tatizo la wataalamu ambao walilipwa fedha nyingi kupima hayo madini walikuwa hawafanyi kazi sawa sawa, na tulikuwa tunasema ni vizuri kila mtu afanye kazi yake kwa ufasaha. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema Chadema pigilia msumari. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari inasema Tarime mjini wapiga kura walia kusahaulika, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Mwijage waponda na obeza dhana yake ya viwanda, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema kilichowachelewesha ripoti mpya vyeti feki hii hapa, na habari ya kimataifa inasema Trump azua hofu baada ya kuishambulia vikali Ujerumani. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya Jumapili pia katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema Magufuli aungwa mkono Chadema, ni kuhusu sakata la mchanga wa dhahabu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia aliyeua bibi yake kwa mpini wa jembe jela miaka 20 ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia wabunge wapinga kodi vifaa vya ujenzi ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mzalendo pia tukilitazama kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema pombe za viroba kivingine, TRA TBS zaingia mitaani kuchunguza. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia sakata la makontena mchanga, Dr. Slaa pongeza Rais Magufuli, amshauri kuchunguza mafuta, gesi, maliasili. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Habari nyingine inasema Luhavi aapishwa kuwa balozi Msumbiji, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Hili la Mzalendo. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeandika semeni sasa, majibu ya FIFA ipa kigugumizi TFF. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia kuna habari ya kimataifa inayosema Arsenal bingwa ndoo zetu, na katika ukurasa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Arsenal ndoo zetu. Ni habari hili ambayo inapatikana katika ukurasa mbele, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia tuna gazeti la Dimba ambalo linasema Simba wa kimataifa yaitandika mbao 2-1, yatoa kombe la FA kushiriki michuano ya CAF baada ya siku 1546. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Yanga mpya sura mpya ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari nyingine inasema beki Kisiki atua Simba kiulaini, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari za kimataifa zinasema David Beckham atua Dar, lakini pia ni Arsenal FA 2016 2017, Griezmann mkononi mwa Eddie Woodward, lakini pia kuna habari inayosema Chirwa mfungaji bora FA. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema Antoine Griezmann mikononi mwa bosi Eddie Woodward, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika, unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Lakini pia habari nyingine kubwa nasema mabingwa Arsenal ichapa Chelsea na kutoa taji la 13, Wenger aweka rekodi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo Jumapili tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini unaweza kuungana na sisi kwa siku ya kesho kwa habari nyingi zaidi za uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi jina langu naitwa Alice Tupa.